Ile ilifanyika hapo Nyahururu inatokana na matamshi ambayo haifai kwa wanasiasa. Ule mtu mkabila na mpenda vita anaitwa Rigathi Gachagua alitangazia hata wenzake wenye wako opposition pamoja, wakasema msikanyage Ol Kalou na msikanyage Mount Kenya. Hiyo matamshi inaashiria ya kwamba yeye alikuwa na mpango ya kuzuia wenzake wasifanye siasa kwa upande huo. Kwa hivyo ile investigation inaendelea, lazima ifikie pia matamshi ya Gachagua, tuone ni kwa njia gani alikuwa amepanga vita kupangia ndugu zake. Na ya kwamba nataka niwaombe wanasiasa, usijifanye una incite watu wengine alafu unakimbia upande unasema what has the government done? It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Na nataka niwapatie hakikisho, ile elections ya tarehe 16 kwa Ol Kalou itakuwa ya huru na itakuwa salama. Wale maaskari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station inahitaji askari 100 tutaweka pale, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kuleta vurugu ndio wa blame police na kublame serikali. I want to assure watu wa Ol Kalou, go and vote on 16th. The elections will be free and fair, and we will deploy the highest number of police officers to ensure that the elections is peaceful. Na mwaka kesho wa Kenya wajitayarishe, tutafanya uchaguzi na tutamalizana na wakora, wa kabila, wapenda vita kwa ballot. Na mimi na wizara tunawahakikishia Wakenya ya kwamba uchaguzi utakuwa ni haki na huru kupitia ile mpango tumeweka. Our police officers 10,000 wana graduate in 1 month, na tutahakikisha all the polling stations itakuwa free and fair. Na I want to promise IEBC na ndugu yetu mwenye anatoka hapa kwamba msiwe na wasiwasi, endelea na mpango yenu, sisi tunaendelea na yetu. Kutakuwa uchaguzi mwaka kesho huru na salama. Hatutakubalia Wakenya wapigane kwa sababu tunataka umoja wa Kenya. Tunakubaliana watu wa Turkana. Tulikaza hiyo kazi zaidi mwaka jana, tukianza huko Baringo na Elgeyo Marakwet border na West Pokot pande ule mwingine, na tumeona faida kubwa kwa tumechukua karibu bunduki 2000 kwenda juu, na sasa tukasema kwamba sehemu hii ambayo imetusumbua lazima pia tulete upande huu mambo ya operation, tutoe bunduki kwa upande ya West Pokot na mpaka ya West Pokot na hapa Turkana. Na mimi nataka niseme kwamba wale maofisa wanafanya kazi hiyo, wamejaribu kazi hiyo yenye iko ngumu, lakini wamejaribu, na wangeweza kama nyinyi kama Waturkana hapa hamngekubali kusupport hawa. So nashukuru wananchi, niliona wananchi wakipiga makofi, wakisemekana bunduki yote iondolewe hapa, wananchi wanapiga makofi. Inamaanisha ya kwamba watu wamechoka na bunduki. Wamechoka bunduki ya hapa na wamechoka ya Marakwet, wamechoka na ya Pokot, ya Samburu mpaka huko Baringo. Kwa hivyo hiyo kazi lazima itaendelea. Itakuwa na uchungu kidogo, makosa hapa na pale, lakini kazi ya maana zaidi ni kuhakikisha bunduki zote zimeondolewa hapa Turkana na West Pokot. Na mimi nataka niwahakikishie, wakati tunaenda hapa Turkana lazima pia tuende Pokot, ikuwe balanced. Na wale wakora wote walitoroka kutoka huko juu wakati tulifanya operation ya kwanza, mimi najua wako hapa, si ndio? Wako huko Lombelo hapo, na sehemu gani nyingine? Kailongol wako sehemu hapo Kailongol, wanafikiria chakula wako pale, na wanatusumbua kwa hii valley. Na nimeambiwa wako huko pamoja, Pokot na Turkana wako huko pamoja, wanapendana wakiwa bandits. So ukiona ile kazi inaendelea kona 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 hivi, mwishowe tutaingia pale na tutahakikisha kwamba sehemu hizo zote zimekombolewa. Pia nimetoa huko Losuk, nimetoka sehemu ya Samburu juzi, nimepata pia hawa wakora the same hawa ndugu zao wako kona hapo, wanapitia Silale, wanaingia Sukuta Valley pale, wanapanda kwenda kusumbua Wasamburu kwa kona ile ingine. So niko na mpango, niko na mpango na serikali iko na mpango. Na anajua wanasikia saa hii kwa sababu wako na marafiki yao kwa hapa. Ukweli ama si ukweli? Hiyo ukora haifanyiki bila rafiki. Hakuna mtu atatoka Pokot straight mpaka penye mbuzi na kondoo iko kwa Turkana.
Lazima kuna mwingine anaelekeza kwa upande, anapitia hapa, mwenye anachunga ameenda hivi nini. I want to tell them that kama mlifikiria hiyo operation itafanywa wiki moja, mwezi moja, ngapi ishe, I want to tell you mwanze kuzoeana na SOG. Watakuwa hapa permanently. They will be here permanently na tutaongeza wengine. In fact, mi natafuta shamba. Natafuta shamba penye tutawajengea kambi yao wakae hapa permanently. Na tutajenga mahali ambapo itakuwa katikati ya Turkana na Pokot. Ndio ikuwe ikienda upande ule inakuja upande huu mpaka bunduki zote ziishe. Pia tunapeleka wengine ukae katikati ya Samburu na hapa Tiaty constituency na kona hii ya Turkana, ndio hakuna mtu ataenda kupanda huko ama kuja upande huu. Kuna wengine wanatusumbua upande ya Samburu East, wanasumbua wa Meru na wanasumbua watu wa Laikipia na wanaingia wanashikana na wa Isiolo na wa Marsabit. Pia niko na mpango yao. Hiyo ni kazi yangu. Kazi yangu ni kukomboa Kerio Valley kutoka bunduki na hii Kerio Valley ifanye maendeleo na rais kwa mambo ya kusongesha mbele.